Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea ndugu yangu Muislamu kukumbushana baadhi ya mambo ambayo ni katika fadhila, ni katika ubora ambao unapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasinul qur'ana biaswatikum, ifanyeni vizuri, isomeni vizuri Qur'ani kwa sauti zenu. Kwa ndugu yangu, hii ni amri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ni vizuri maimamu misikitini jamani, waekwe ambao wana vipaji, wana sauti nzuri za kusoma Qur'ani. Hiyo ndiyo suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ni swahibu sharia. Kama Mtume ametoa amri hii, ni lazima tuifuate amri hii, tusifuate tu tukarukia misikiti kisema babangu nimerithi. Wa anna almasajida lillahi, Mwenyezi Mungu anavyosema misikiti ni ya Mungu, hakuna msikiti wa mtu. Ile baraza la BAKWATA kuweka tu taratibu kwamba kuna katibu, kuna mwenyekiti, kuna nani, ile ni taratibu ili watu waweze kujitambua, waweze kuelekea wanakwendaje basi. Lakini misikiti ni mali ya Mungu, ni vitu vya Mungu. Kwa lazima tuhakikishe mambo ya Mungu tunayapeleka vile mwenye Mungu alivyotaka. Sheria inataka wasome Qur'an wenye sauti nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Abdullah bin Mas'ud swabake, nisomee. Mpaka Abdullah bin Mas'ud akasema, mimi nikusomee wewe ambaye Qur'ani imeteremshwa kwako wewe? Anambia ndiyo, na mimi naipenda nikasomewa nikaisikia, nisomee. Akaisoma hapa kufikia aya fulani, aya ambayo inazungumzia umati wake, maana mtume ugomvi wake ni kumtajia umati wake. Sisi kina mzee Kibwana Mungu, mtume hapo hapo anabadilika, basi hasbuka, inatosha. Akamwambia ikikatosha ikachukua. Kwa hiyo jamani, tusomeni Qur'ani au tuwaekeni maimamu misikitini wenye sauti nzuri na wenye kuijua Qur'ani. Sauti nzuri sitija tu, anasoma vizuri, anajua ahkami za Qur'ani, huyo ndio aekwa imamu, sio kurithirithi tu. Hiki kitu nacho sio kitu kizuri kipo. Na ndio pale nikasema wallahi nawapaongera sana mashekhe wa Dar es Salaam, shekhe wangu, mwalimu wangu, kaka yangu Sheikh Walidi, Sheikh wa mkoa, Mungu ambariki na kupongera, na uendelee kuisimamia Dar es Salaam, uendelee kuwashawishi Waislamu Dar es Salaam kwa Qur'ani. Mashallah, tunaona vijana ambao tunawapokea sisi huku kutoka Dar es Salaam wakija hapa madrasa walivyokuwa mbele katika usomaji Qur'ani, lakini tatizo Tanga lipo, hatuko vizuri kwenye Qur'ani. Ilmu kweli, swarfa, naha, balagha, mantiki ziko tele alhamdulillah, bure bure ovyo ovyo zipatikana, lakini usomaji wa Qur'ani hauko vizuri. Lazima niseme ukweli, Dar es Salaam Qur'ani inasomwa vizuri. Kwa nyinyi mnaofanya vizuri hongereni, na sisi ambao tufanye vizuri leo tujikosoe, tujirekebishe, tuwafundishe watoto Qur'ani vizuri. Na ndio maana misikiti yetu watu wajisomea tu. Haya ni makosa, sio sawa. Uislamu hautaki hivi, sio kurithirithi tu, tuwafundishe watu Qur'ani. Na nyinyi Dar es Salaam nanyi, wallahi Sheikh Walidi, mimi nawashauri matajiri wa Dar es Salaam, wafanyabiashara wa Kiislamu wa Dar es Salaam, mtu kama Sheikh Walidi, Sheikh Muhammad Konsel, Sheikh Ramadhani Kizinja, Sheikh Muharram Muziwanda, hivi ni viwanda vya ilmu, lakini mmevibana Dar es Salaam, mmeviacha, havitawanyiki, havifanyi kazi ya kuzalisha vizuri. Hawa wajengewe marakizi na sio kuwajengea marakizi Chanika, sijui huko si Mkuranga, hapana. Wao ni watoto wa kimjini, pale pale mjini Dar es Salaam. Atokee tajiri anunue nyumba nne, zivunjwe, zitengenezwe magorofa, maflati ya maana, iwe ni markazi ya Sheikh Walidi, iwe ni markazi ya Sheikh Muhammad Konsel, iwe ni markazi ya Sheikh Ramadhani Kizinja. Yupo Kigogo pale mzee, ni gwiji. Hawa wote niliowataja mwalimu wao ni huyo Sheikh Ramadhani Kasim, yuko Kigogo Dar es Salaam. Ikuwa hakuna haja watu kusafiri kuja Tanga wala kwenda Lamu kutafuta ilmu. Tunao magwiji hapo Dar es Salaam. Sheikh Muhammad Konsel yupo Ilala, zivunjwe nyumba pale, ajengee marakizi. Kama tunapatikana marakizi kama 10 Dar es Salaam, 15, basi Dar es Salaam imekuwa alhamdulillah, kwa mwaka tunatoa mashehe maimamu 2000, 1000. Lakini kwa nini mmekuwa mmeacha vijituition tuition tu, walimu vidogo vidogo hivi? Sio sawa. Huo mji ni mkubwa, upambwe kiukubwa. Wallahi mimi naisifu Dar es Salaam, iko mbele katika Qur'ani, lakini iko nyuma kiilmu, kwa sababu mnao mashehe, wafundishaji, wafanyaji kazi, mmewabana. Kikubwa mwatafuta viwanja Mkuranga, sijui huko Kibichi. Nani atakaa Kibichi huko bwana peke yake porini huko bwana? Waje hapo hapo Dar es Salaam, Magomeni, Kinondoni, Zinunuliwe nyumba, zivunjwe, wajengewe marakizi zao, alafu muwatulize, muwape mishahara mikubwa, wakae. Hawa watu ni wasomeshaji, mimi ni walimu zangu, mashehe zangu, na wafahamu vizuri. Nyinyi mna ilmu, mmekaa nazo hapo. Sheikh Muharram Mziwanda wamuona mfanyaji kazi kwa kweli kweli, ajengewe marakizi ya maana. Sio mwache na kijimsikiti tu kidogo dogo, hapana. Akae na marakizi, akae na wanafunzi 500 600, anawasomesha ilmu. Uwezo huo wanao hawa watu. Muizidi kuipamba Dar es Salaam, ni mji mkubwa huo, sio mji mdogo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe, na sisi Watanga nasi tuhakikishe tunaisomesha Qur'ani, tunaisoma Qur'ani, tunaweka maimamu misikitini wenye kusoma kwa weledi, wenye kusoma vizuri kama Abdullah bin Mas'ud inshallah. Walhamdulillahi rabbil.